Kwamba kila wakati tunapata ripoti ambazo zinavunja moyo, hasa kuhusiana na bima hii ya SHA, mpaka tunaulizana kwani shida ni nini? Kwa sababu information ambayo tunapata kutoka kwa Wizara ya Afya, sekta ya afya, ni kwamba inaridhisha kwamba bima ya SHA iko sawa, kila kitu kinasonga vizuri. Na hata majuzi waliweka picha mitandaoni tu wakisema kabisa tumeshalipa hospitali kadhaa, tumelipa hospitali sijui karibu ngapi zililipwa, karibu 100 na hospitali ziliweza kulipwa. Lakini hivi sasa wale wahudumu wa afya na hospitali za kibinafsi wenyewe wanasema kwamba sisi pahali ambapo imefikia bila pesa hakuna kutibiwa hapa, kwa sababu tunadai zile za NHIF hazijalipwa. Sasa mnatakaje tena tuwapatie matibabu? Wakati huo huo tukumbuke kwamba walimu nao ndo hawa. Walimu wanaambiwa na polisi, maafisa wa polisi, sasa ni kuingia SHA, kuingia SHA nyinyi wote. Lakini sasa walimu na maafisa wa polisi, kumbuka, wamekuwa na bima yao kivyao kando, ambayo wanasema imekuwa ikitupeleka vizuri kabisa. Sasa iwapo mtatupeleka SHA na hapa SHA kuna matatizo, je, hapa ni wapi kwa wapi? Na pia Rais William Ruto yuko kule ng'ambo, United Nations General Assembly, ambapo akizungumza jana alizungumza na Waamerika akawaambia, jamani, kuna shida na afya, hatuna pesa za kutosha, tangu mmetunyang'anya zile ufadhili, mambo yanakuwa ni mlima upande wetu. Tunajaribu kufadhili sekta ya afya, lakini mambo hayasongi. Kwingineko kule kwenye kaunti bado kuna tatizo. Jumla ya kaunti 40 Ramla, wagonjwa ndio wanafadhili kaunti hizi.
Mm-hmm. Mm.
Yaani idadi ya wale ambao wanaenda hospitalini, pesa na zile ufadhili ambazo zinatoka katika kaunti hizi 40, pesa nyingi ikiangaliwa, pesa zenyewe zilitoka wapi? Ni katika ushuru ambao mlichukua? Hapana. Ni parking fees? Hapana. Ni industries ambao mliweka katika kaunti? Hapana. Pesa nyingi ambazo tulipokea katika kaunti zilitoka hospitalini. Sawa? Serikali wanasema, serikali ya kaunti wakisema badala ikusanye ama iwe kwamba pesa nyingi zinakusanywa kulingana na malengo tofauti tofauti ama pengine biashara tofauti tofauti ambazo walifanya, pesa nyingi zilitokana na kaunti. Sasa hapa tunaulizana kuna nini katika sekta ya afya, wakati ambapo huyu mwananchi, ambapo pesa nyingi zinakuwa zinakusanywa katika sekta hii ama hospitalini, inamaanisha kwamba huyu mgonjwa ambaye alienda hospitalini moja kwa moja pengine alitozwa pesa nyingi, pengine ndo alitozwa pesa, ndo hizi pesa zikachukuliwa zika accumulate katika zile pesa ambazo zinakusanywa katika kaunti. Lakini hapa tunaulizana, je, sekta yetu ya afya kuna nini Ramla?
Mm.
Sekta yetu ya afya kuna shida gani?
Mimi ukiniuliza pesa ambazo zinatolewa ama zinapatikana kupitia labda hii sekta ya afya zinafaa kubaki pale pale kuendeleza hiyo sekta ya afya.
Ndio.
Iwapo labda kuna upungufu wa hospitali, kaunti inafaa kuzingatia sana kujenga hospitali zaidi ama kuweka pia vifaa pale ndani.
Ndio.
Ukiniuliza mimi mani hizo pesa hazifai sasa kufanya kazi zingine za kaunti kama jinsi ambavyo sasa inasemekana inafanya. Athari ingine ambayo itaweza kuibuka pale ni kuwa unakumbuka wakati ambapo kulikuwa na swala la kupunguza ile ugavi wa pesa ambayo zinafaa kwenda kwa kaunti.
Ndio.
Sasa unajua serikali kuu inaweza sema ya kuwa kama hospitali inaweza kutengeza labda kita ya hizi shilingi zote, kwa sababu ni bilioni I think kuna bilioni ambayo inatengezwa kutoka hizi hospitali katika kaunti tofauti tofauti. But what happens to the counties that are not able to actually deliver that?
Ndio.
Unaona, wakati ambapo zile pesa ambazo zinatoka kutoka the central government, ambapo wakisema watapunguziwa na iwapo county haitaweza pia wao kufikia kikita cha pesa fulani, what happens to that county?
Government.
Ndio inakuwa swali kuu.
Swali nzuri. Unajua pahali ambapo unaona kuna shida, wakati ambapo tunajivunia kwamba kaunti zetu zina, unajua kuna zile kaunti ambazo zilisurpass hata zile pesa ambazo zilikuwa zina mapato ama ukusanyaji wa mapato katika kila kaunti.
Mm-hmm.
Kuna kaunti ambazo zilisurpass, lakini sasa ukiangalia kwamba pesa nyingi ambazo zinakuwa collected ni pesa ambazo ni za mgonjwa huyu. Yaani mgonjwa alikwenda hospitalini.
Mm.
Kufika hospitalini pesa zake sana ndo zilitumika sana katika kuweza kuwa mojawapo ya mapato ya juu sana katika kaunti.
Inamaanisha kwamba bado kuna shida hasa katika nchi na serikali ambayo inajivunia inasema kwamba sisi lengo letu ni afya kwa wote, kwamba leo ukikuwa mgonjwa unaweza kuingia hospitalini, ukishaingia hospitalini utoke bila kuitishwa shilingi moja ama shilingi mbili. Ilitokea hii wakati wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ilikuwa inatokea kwamba wanawake wajawazito wanaingia hospitalini, wakishaingia hospitalini kupitia mipango nzuri tu sana kama kulikuwepo na zile Linda Mama na kadhalika, hizi zote kuhakikisha kwamba mwanamke ambaye anaingia pale kujifungua anaweza kujifungua hospitalini bila hofu. Hivi sasa kuna hospitali ambazo nakueleza mpaka sasa watu wameshikwa, wako ndani, akina mama walishajifungua, watoto sasa wanaendelea kukua mahospitalini, wanajua hospitali ndio nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu huyu mama labda alikosa 80,000, 80,000 ambaye alikuwa anafaa alipe ndio aweze kuachiliwa. Sasa ile hospitali imesema tunamshikilia huyu. Kuna wengine ambao miili ya watu kabisa zimebaki hospitalini, haziwezi toka kwa sababu hospitali inakudai. Ili hali watu wanajiuliza, kuna SHA hii. SHA ndo bima ambayo ingetusaidia katika kuweza kumaliza shughuli tatizo hili yote. Wakati ambapo nakatwa katika mshahara wangu na mimi mwenyewe sijakuwa mgonjwa, na nafaa kujua kwa akili yangu kwamba kuna mtu anasaidika mahali. Wakati ambapo wewe unajua kwamba unakatwa hiyo 2.75%, ambapo ujue kwamba kama mtu ana earn karibu pengine 200,000, 500,000, anakatwa pesa nyingi sana.
Sana.
Iwapo utakatwa pesa kama hizi, alafu kesho kesho kutwa uone mtu amefungiwa hospitali kwa sababu hospitali imekataa kumwachilia, SHA ingefanya hii kazi, angeachiliwa kwa sababu inajulikana kwamba huyu japo kuna bima, hii bima itatusaidia. Lakini niambie, wakati ambapo hizi vituo vya afya vya kibinafsi vikisema kwamba jamani, wewe ukiingia hapa njoo pesa kwanza, ati unaumwa na wapi? Paybill ile hauwezi kulipa, masalamu.
Bila shaka unajua.